Mafahali wa zama, mafahali wa wakati tulionao na ngome za mujtamaa. Fama huwa maqsudu lmuhadhara bihaulai lfuhuli, ni yapi makusudio ya muhadhara wangu leo kwa hawa mafahali ambao tumefanya ndiyo inwani ya muhadhara wetu. Hum fuhuluna alulama, ni mafahali wetu wanavyoni, mafahali wetu wanavyoni. Tukisema mafahali wetu wanavyoni, ndiyo makusudio ya muhadhara, na itakidi ya kwamba pana mafahali waliopita ya wanavyoni waliokuwa na elimu ya kutegemewa, walioitumikia dawa, walomaliza umri wao katika kulingania na kulisukuma gurudumu hili la dawa la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mafahali hawa walifanya kazi nzito sana hata kutushinda sisi leo. Wao ndio wa mwanzo kusimama kwa hili tunalolizungumza, na tukisema tabu na dhiki walizozipata sizo tabu na dhiki tunazozipata, japo kuwa tutapata tabu, tutapata dhiki katika dawa, lakini hatuwafikii wema wetu waliotutangulia mwanzo na wazee wetu, mashehe zetu waliifanya kazi kubwa sana kuliko tunaoifanya. Sitaki kutaja mmoja mmoja. Awarehemu Mwenyezi Mungu mashehe wetu wote waliotangulia kwenye ulimwengu mzima, wa akhusu bidhikr, awarehemu Mwenyezi Mungu mashehe wetu wote waliotutangulia katika nchi mbili hizi, nchi ya Tanzania na kwetu ntokapo Kenya. Mungu awarehemu wale walioenda mbele za haki na awape hatima njema ambao wako kwenye kifungo cha uhai. Hatutathubutu, hatutothubutu kusahau fadhila zao au kujiona sasa sisi ni wasomi washindao. Atupe ilhamu Mungu kila tukikaa makao waliokaa wao, iwe kwanza tutamnyenyekea Mungu kuwaombea wao, kwa sababu ni sababu ya sisi kutukua haya majukumu, kukaa kwenye vikao hivi vikubwa sana vilivyokaliwa na watu wakubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ana aqulu lakum bikulli sarahatin, nawaambia kwa kila uwazi ya kwamba sasa sisi dawa yetu Kenya na Tanzania, kwa sisi ambao tumeinukia, tukimuomba Mungu atujalie ni wenye kufuata barabara ya mafahali na zisije ghururi kwetu na kiburi na ujauri wa kujifanya tumesonga kielimu kuwazidi waliotutangulia. Kila mmoja atoe masikio yake takataka ya kwamba kazi iliyofanywa ni kubwa sana. Hivi leo sisi ni upepo ukivuma ukarusha takataka barabarani, tukaenda tukachukua fagio sisi kuondosha, lakini sindano sindano, vijae vijae na vitu hatari hatari zote ziliondoshwa zamani na mafahali wanavyuoni wetu. Hii ni message ya kwanza ifike kwa kila mmoja wetu kuweza kuwakumbuka waliotusomesha, kwa kuwa sisi hatujafika popote, japo kuwa bia na mandhari yaonyesha hivi sasa watu kujipa ujuu na daraja ya kiusomi na kielimu na kuwasahau kabisa, na kwamba elewa gurudumu tunalolipigania Na tulaloongozea nalo limetangulia kwa shida kushikiliwa na ndio wataja. Sunna ilienezwa na mafahali waliopita. Sisi tumekuja kuunga ili ibaki ilivyo. Siwezi kudai mimi hapa nilipokaa ya kuwa mimi ni muasisi wa sunna na ndiye wa kwanza kupigania sunna. Hizi ni ghururi zilizoghuri wengi katika vijana wetu na wengi katika wasomi wetu. Mafahali Mungu awarehemu, na kusudio lao la mafahali wenyewe mushawajua. Hum fuhuluna alulama, ni mafahali wetu wanavyuoni. Faman humul ulama? Ulama ni kina nani? Sikiliza vizuri ndugu yangu. Hum khulafau rasuli fi ummatihi, ulama ni makhalifa wa mtume katika umma wake. Wa warathatu nabii fi hikmatihi, ni warithi wa nabii katika hikma yake. Intabi, ni makhalifa wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni makhalifa wa mtume wanavyoni katika umma wake. Baada hapo asema ni warithi wa nabii. Hata hapa kusema ni warithi wa manabii, amesema ni warithi wa nabii, itakuwa kusudio nani? Ni warithi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shuf, warithi wa nini? Fi hikmatihi, katika hikma yake. Kwa hivyo ikiwa ni warithi wa nabii katika hikma yake, ni lazima hikma iliyotumika kwa Nabii Muhammad kwenye barabara ya dawa ni lazima itumike kwa warithi wake. Ukihalifu umerithi ambacho sicho kinamna yoyote. Ukihalifu umechukua ramani ambayo sio uliochorewa, kwa sababu ni lazima uwe na hikma, kwa sababu Mtume alikuwa na hikma katika dawa hii. Ndivyo mafahali watakiwa wawe hivyo. Walmuhyuna lima mata min sunnatihi, na ni wenye kuhuisha kilichokufa katika sunna yake. Zile sunna ambazo zaonekana zimekufa kwa kufishwa, watu wamezifisha kwa kuwa hawazitumii, hawaziongozei, hawazifanyii tatbiq. Basi mafahali sifa zao ni kuhuisha kilichokufa katika sunna ya Nabii Muhammad. Sikia maneno ya ulama, bihim qama alkitab, kwa wao hawa mafahali. Sasa mshaelewa nikizungumza mafahali mkusudia kina nani? Bihim, kwa wao mafahali, qama alkitabu, kitabu kimesimama. Wabihi, na kwa kitabu cha Qur'ani, qamu, wamesimama mafahali hao. Wabihim, na kwao, nataka alkitabu, kitabu kimetemka, kwa kuwa wazungumza kupitia kwa Qur'ani. Nakumbuka neno la alilolitaja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Alamul Muwaqqi'in juzu ya 4 aliposema al-ilmu thalathun, ilmu ni tatu tu, kitabun natiqun, ni kitabu kikitemka Qur'an, wasunnatu madhiya, na sunna ikipita kwenye jambo, wala adri, na kusema sijui. Hizo ndizo elimu. Qur'ani imepita kwenye jambo, ndipo penye ujuzi. Sunna imepita kwenye jambo baada ya kutemka Qur'ani, ndipo penye ujuzi. Ujuzi mwingine ni fahau mimi ni upate na wewe upate, ni kusema la adri, sijui. Yaqulu Ali ibn Abi Talib, la yastahyi al-insanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam. Asione haya mwanadamu kwa asichokijua kusema sikijui. Sasa sema Wao kitabu kimetemka, na kwa kitabu wao watemka, kwa maana watemka kupitia kwa kitabu. Yad'una man dhalla ila alhuda, mafahali hawa huwaongoa waliopotea kuwaleta kwenye uongofu. Wale waliopotea huwaongoza wakawaleta kwenye upotevu, wakawaleta kwenye uongofu. Ndugu yangu katika imani, kwa uwazi wazi, kwa sababu kwatakikana uwazi kwenye dini hii, ni ukweli. Mafahali na hawa warithi, tukijitia kwenye wirathi, tuisome ramani ya mtu kurithi. Ukiepukana na ramani, ungadai ni mrithi, hatukukubali kwamba kuwa ni mrithi. Umejitegemeza kwenye wirathi usiotakiwa kuwa nao, kwa sababu hukuifuata ramani husika. Intabi, ukiniona nimepotea, ni wajibu wako kuniongoa, ndio wirathi. Ukiniona nimeteleza kwenye jambo, ni wajibu wako kuninyosha kwenye jambo kwa nidhamu maridadi na hekima ya hali ya juu, ndiyo dini. Ukiniacha kwenye kuteleza kwangu, ikawa kuteleza kwangu na kukosa kwangu ndio kejeli kwako na kunitangaza kwenye mitandao na kunitukana na kuwa si lolote si chochote, hukushika ramani husika kwa kumuongoa aliyopotea kumleta katika uongofu. Usiudai usuna wala usidai ramani hiyo kabisa. Ramani ni hii, wa ana utliqu lakumul qawla saraha. Nimepotea, wajibu wako nikufanyeje? Au vipi hapo? Nimecheleza, wajibu wako nikufanyeje? Mwalimu wa ramani hii alotuachia wirathi huu asema hivi, almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Kwa nini hapa Mtume alikuwa akiona mbali kweli kweli? Kampigia mfano mu'min kuwa kioo cha mwenzake mu'min, kwa kuwa namna utakavyojipamba mpaka uhakikisho wako uende kwenye kioo, na waweza ukatoka sema sasa naweza kwenda zangu Ijumaa, kofia nimeiweka kwenye degree ilo naitaka, kanzu nimeivaa, tafikiwapo kioo kimekurekebisha. Mtume akasema hivi, mu'min ni kioo cha mu'min, kwa kuwa naweza nsilione kosa langu mimi mwanadamu. Waweza usilione kosa lako wewe mwanadamu, wewe waweza kuona langu nsiloliona, nikaona lako usiloliona. Utaratibu wa wirathi kwa ramani maridadi ni ipi? Ni mimi nililoliona kwako ambalo umecheleza kuliona, nikuonyeshe kwa utaratibu, na wewe unionyeshe nsiloliona. Tupeane mikono, tumerekebishana, tuko katika barabara ya sawa itakiwao. Huu ndio msimamo katika dini kwa wenye kudai misimamo ya dini. Nielewa sana, na una haki ya kuniuliza na sikwepi swali, lakini ikiwa kosa langu itakuwa ni mada kwako, si ramani tulioachiwa. Kosa lako ikiwa itakuwa nkejeli kwangu, nimekupata, nimekuwahi, nikuwashe kwa maklipu kwenye ulimwengu mzima, sivyo anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silo funzo alilotuachia mwalimu wa sunna hii, naye ndiye mwalimu wa mafahali wote. Mafahali wasikosee kwa hapo. Twende. Mafahali hawa wayasbiruna minhumul adha, wanasubiri kutokamana na wao watu maudhi. Dawa ina maudhi, dawa sio mchezo, siwezi kueleza kwa urefu kila mmoja. Mafahali tunao hapa na mafahali wengine mmekaa mwanitazama, mwajua Za dawa. Na mwajua wenye kuongolewa tabu inayopatikana katika kufikisha ujumbe. Mtu atakuelewa atakavyo yeye, ukitafsiri atachukua tafsiri atakavyo yeye. Ushaona? Sasa inataka ustahimilifu kweli kweli, na inataka subira ya hali ya juu. Kuna maudhi. Mafahali hawa yuhyuna bikitabillahi almauta, wanahuisha kwa kitabu cha Mungu waliokufa. Kuhuisha kwa kitabu cha Mungu waliokufa haimaanishi kwenda kwenye maziara na makaburi wakawahuisha waliokufa. Ni kinaya, mtu ambaye hajapata nuru ya dini, huyo kama mtu alokufa. Mtu aliyoko katika ujinga, hana elimu, kana aliyekufa. Sasa mafahali huhuisha kwa kitabu cha Mungu, hawahuishi kwa maoni na fikra na kubahatisha. Kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kuhuisha waliokufa. Mtu amekufa huko katika giza la kufuru, akamuhuisha akamleta katika nuru ya imani. Mtu amekufa huko katika giza la ujinga, akamuhuisha akamleta kwenye nuru ya elimu. Ndiyo kazi tuliyoachiwa watakaokuwa mafahali wa zama hizi. Wayubasiruna binuri llahi ahla alama, wanawaonyesha kwa nuru ya Mungu watu ambao vipofu. Na kipofu si aliyefunga macho, kuna vipofu na macho yao. Kipofu si alofunga macho, kuna vipofu na macho yao. Kipofu na macho yake ni yule anayeonyeshwa miangaza akawa haioni na barabara aona kwenda atakapo na kurudi atokapo, ila akiongolewa katika usawa kabisa akawa haoni usawa na macho yake. Tayib, fakam min qatilin li iblisa qad ahyauhu, mafahali hawa ni wangapi walouliwa na Iblisi wamewahuisha? Tukisema wangapi walouliwa na Iblisi wamehuishwa, Iblisi ameua watu wengi, si kifo cha kuzikwa, amewatoa katika as-siratul mustaqim akawapeleka katika njia potofu. Elewa ya kuwa wengi wametiwa kwenye uzinifu, na wengi wametiwa kwenye uliwato, na wengi wametiwa kwenye mume na mume wafanyane, mke na mke afanyane. Hao wote wameuliwa na Iblisi. Mafahali kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu wakawahuisha kwa alowafikiwa, na ndipo ukaona hivi sasa pia mafahali waliowafikiwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja kuna kero na haya yaliyokabili. Ndiyo kazi ya mafahali. Namshi wa kam min dhalin taihin qad hadauhu, ni wapotevu wangapi wanaozunguka zunguka huku na huku, mafahali wakawaongoa. Fama ahsana atharuhum ala nnas, ni uzuri ulioje wa athari yao kwa watu. Wama aqbaha athara nnasi alaihim, na ni athari mbovu iliyoje kwa hawa watu, kwa wanavyoni. Angalia athari nzuri kwa hawa juu ya watu na athari mbovu kwa watu juu ya hawa. Mumeelewa hicho kifungu? Allahu akbar. Angalia kejeli za watu kukejeliwa na vyoni. Angalia wanavyoni leo jinsi ambao hawakupewa hadhi yao na vijana vidogo vidogo kama hivi. Mtu aweza kumwambia mwanachuoni alitakalo, na huyo mwenye kumwambia mwanachuoni alitakalo, laisa lahu khallun wala khamrun, hana kusi wala hana kasasi. Akaweza kusimama akanyoshea shehe vidole na akawa kumwambia litakalo kwa fikra tu ambazo bado hazijakuwa fikra komavu, hajakomaa kifikra, Hajakomaa kwa kudidimia kielimu, hajasoma kamwe, lakini tu kwa kuwa ni mtu yeye haifuati dini kidini kwa msingi, ni mfuasi wa fulani, ni mfuasi wa mtu. Hii taklidul ama, hii taklidi kufuata fuata kipofupofu imekuja kuwakosesha hishma mafahali tegemewa. Nitatafsiri vifungu tu biidhnillahi karim, na sitaki niwe mrefu wa sherehe kwa sababu ya ulama wetu yatutosha kwenye dira hii ya mada. Maneno haya niliyotafsiri ni kalamun muktabasun min kalami al-Imam Ahmad. Wal Imamu Ahmad ni mmoja katika aimatul madhahib, kwa hivyo ni mmoja katika wanavyuoni tegemewa ambao kite chake bidii yake ni kuongoa umma kwenye uswahihi wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakutangaza kutaka kufuatwa yeye, si yeye wala wengineo watatu katika aimatul madhahib. Si ya tafsiri maneno yao, lakini itoshe tu wote walifikiana hadithi kisihi ndiyo madhehebu yao. Mafahali hawa ni kama tunavyosema, mal fadlu illa li ahli alilmi innahum, hakuna fadhla isipokuwa fadhla kwa wenye elimu, hakika wao wenye elimu ala alhuda liman istahda adillahu, wako kwenye uongofu kwa mwenye kutaka kuongoka. Mwenye kutaka kuongoka akatukue miongozo kwa mwanazuoni. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinu, cheo cha kila mtu kwa wema anaofanya. Cheo cha kila mtu kwa wema anaofanya. Cheo chako ni ufanyavyo, cheo chako si maneno mengi. Kuna wenye maneno mengi lakini hawana matendo, na wakitenda matendo huwa na uhalifu wa kuhalifu walioyanena. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinu, cheo cha kila mtu ni wema anaofanya. Ya salam, sikia maneno. Waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, na wajinga kwa wenye elimu ni maadui. Mwenye elimu msomi, adui yake ni mjinga. Alosoma adui yake ni asokusoma, na asokusoma husimama akadai amesoma, na alosoma kwa asokusoma kama ni mpumbavu. Waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, na wajinga kwa wenye elimu ni maadui. Sikiliza vizuri sana. Fafuz biilmin taish hayyan bihi abada, fuzu, faulu kwa elimu. Ukifaulu kwa elimu, taish hayyan bihi, utaishi ukiwa hai kwa elimu, abadan, milele milele. Uhai wako utaishi kwa uzuri ukiwa na elimu. Limadha annasu mauta wa ahlul ilmi ahya, watu wamekufa na wenye elimu ndio walioko hai. Yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hapo ndivyo mafahali kwenye mada yetu. Intabihi. Waqad badaa Allahu subhanahu wa ta'ala bililmi qabla alqawli walamal, idhan ibda bima badaa bihi llah. Ameanza Mwenyezi Mungu kwa mtu asome kabla ya kutenda na kunena. Kwa hivyo anza kwa aliloanza nalo Mungu, anza kwa aliloanza nalo Mungu. Mungu aliposema inna safa wal marwata min sha'airillah, huwezi kuniambia kwenda Safa na Marwa ni katika alama za Mungu, basi Marwa nikianza nikimalizia Safa, si hiyo hiyo sai? Si hiyo hiyo saa. Usiniambie hivi, hatukubaliani. Kwa sababu Mungu hakusema, hakuanza kwa Marwa, alianza kwa Safa. Kasemaje?
Inna safa wal marwa. Kwa hivyo ni haki kwangu kuanza alipoanza Mungu, wala sisemi ya kuwa Marwa pia ni katika kifungu cha sa'i, basi nikianza Safa nikimalizia Marwa, au nikianza Marwa nikimalizia Safa, yote huitwa sa'i. Ukianza Marwa ukimalizia Safa haiitwi sa'i, huitwa kuharibu sa'i. Kuchengea kwa sa'i ni kuanza alipoanza nalo Mungu, na Mungu kwenye lolote ameanza kwa wewe kusoma. Kwa hivyo usifanye, usinene kabla hujasoma, ama fanya na huku kusoma ujue ulifanyalo. Mwanaelewa vizuri ama Kiswahili kile changu mnachokijua? Tayeb. Alalimu, msomi, nichukua kwenye mafahali au sio? Alalimu kalaini aladbati naf'uha daimu. Nimeihusisha hii mada kwa sababu ninazozijua, niko kwenye saha ya dawa from 1989 mpaka leo. Piga hesabu mwenyewe ni miaka mingapi. Nimesoma mengi katika dawa, nimeamiliana na wengi, tumepata wengi, tumewaelewa wengi, tumekejeliwa na wengi, tumefanywa ya kufanywa, yote ni katika saha ya dawa. Lakini nataka message hii ifike kwa kila mtu, mjue, wajue mafahali wa elimu, mafahali wa dini hii ni maulama, wape haki zao. Alalimu kalaini aladbati naf'uha daim, msomi ni kama jicho la maji, chemchem ya maji, manufaa yake ya daima, manufaa yake ya kuendelea. Sisi pahala pa mpasuko wa maji husema jito la maji, jabali pengine hapa patoa maji, sisi tusema jito la maji, bora ieleweke. Mwanachuoni msomi amepigiwa mfano huo. Wala alimu, na msomi kasiraji ni kama taa ya kandili, taa kandili sisi huita hivyo. Man marra bihi iktabasa, mwenye kupita kwenye taa ya kandili iktabasa, atapata mwangaza. Allahu akbar. Vijana wetu, mabarobaro wetu, wazee wetu, wahisani ndugu zetu, hakuna dini kama dini ya Kiislamu na hakuna mstaarabu kama Muislamu akiielewa dini yake. Dini ya Kiislamu hupenya mafunzo yake pahala ambapo wewe hukufikiria. Nitakupa mfano. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira, mfano wa yule ambaye anafundisha watu khairi, wayansa nafsahu, na akajisahau nafsi yake. Intabihi, mfano wa anayefundisha watu kheri kisha akajisahau, pengine akawa lile analolifundisha silo analolifanya, huwa ni makosa. Lakini nataka tuelewe kwenye hii fikihi ya kuwaelewa hawa mafahali. Mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhaira, mfano wa yule anayewafundisha watu kheri, soma, wayansa nafsahu, kisha akajisahau nafsi yake. Sema ni kama husema akatenda kinyume alivyosema. Tunasema kamathali siraji, ni kama mfano wa taa kandili. Ina nini taa ya kandili? Yudhiu linnasi, anawapa watu, inawapa watu miangaza, huwapa watu miangaza. Watu kupata miangaza kwa hii taa, mfaida ni hasara, mfaida ni hasara, faida sio? Kamathali siraji yudhiu linnasi wa yahriqu, nkana mfano wa taa kandili, huwapa watu miangaza na kuichoma yenyewe. Sasa kuichoma mdhara lake, lakini mwenye madhara sitakiwi ni hata faida yake. Ndio namna anavyotufundisha Mtume. Sasa ukisema mwanachuoni amejisahau, muungano wa watu ukawa potelea mbali, Mwanachuoni gani yule anavyosema sivyo anavyotenda, is wrong, ni kweli makosa anapofanya, lakini ikiwa makosa anapofanya, faida tuzihate kwake, tumenye faida kwake, na huku tutafuta namna ya kumpa nusa. Si kila atakayekosea tutamtupa. Sasa kila anayekosea atupwe, tabaki nani? Na wewe ambao wadai wa kutupa watu, kibali kitokacho mbinguni chako cha kuwa mtwahara kiko wapi? Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Tuweni wa kweli katika dini. Wal alim, na msomi, mathaluhu, mfano wake, kamathali hammati. Alhamma yani aina ma'in harin yustashfa bil ightisali fiha. Mwenye mukhtasar ya muqaddima ya Majmuu Sharh al-Muhadhab ya Imamu Nawawi, kitabu chake ambacho anakiita Muqaddima wa mafupi yaliyotolewa katika Majmuu Sharh al-Muhadhab ya Imamu Nawawi. Mafahadi wajua kitabu cha aina gani iko kikubwa cha fiqhi cha Imamu Nawawi kilokusanya volume 22, lakini naweza kuambia alokusanya volume 22 kwenye fiqhi ya Kiislamu aweza akapigwa teke na akatolewa fatwa si lolote si chochote kwa mtu ambaye hana hata risala wala hana hata safina. Nasallallahu salama, tumuombeni Mungu salama kwenye zama tulizo nazo. Lakini muhadhara utupe picture ya hawa mafahadi, mfano wake kama mfano wa jito la maji moto, pahala patoka maji moto har, lakini yustashfa bil ightisali fiha, hupatikana shafaa kwa mtu kuoga kwenye maji ya moto hayo, na maji ya moto hayapingiki kuwa ni dawa, au sivyo? Tayib, asema yatiha albuadau, maji haya moto hujiliwa na watu wa mbali, wayatrukuha alaqribau, wakayaacha watu walio karibu. Wanavyuoni, Mungu awarehemu, wamefanya kazi kwenye dawa hii. Sikiliza maneno ambayo hutupa sisi maana ya wake wa uhai wetu kwenye safari ya maisha. Dimbwi la maji hili moto hujiliwa na watu mbali, kwa sababu wamepata taarifa ya kwamba ukioga hapo wapata shifa, wapata pozo. Basi watu wa mbali wakatoka wakaja wakaoga hapa wakapata manufaa. Wayatrukuha alaqribau, na walio karibu na lile dimbwi wakaliatilia mbali, hawana maana nayo. Sikia maneno ya ulama, fabainama hiya kadhalika, kati hali ilivyokuwa hivi, wambali hutoka watokapo wakaja wakastafidi hapa, wakaribu hawana taarifa yoyote, wenyewe washapata faida. Idh ghara mauha, kitahamaka, yakadidimia yale maji, ikawa hakuna tena yale maji yalipopotea. Waqad intafaa biha qaumun, kuna qaumu, watu ambao wamenufaika na hayo maji. Subhanallah. Wa baqiya qaumun yatafakkanuna, na wakabaki kaumu nyingine yandamuna, wameanza kujuta. Mfano huu watupeleka wapi? Watupeleka kwamba wasomi wetu tunao, wasomi wetu tunao, wanajitahidi kwa kiasi cha uwezo wa Mwenyezi Mungu aliowapa, kwa kiwango walichopewa cha kiusomi, wanajitahidi kuleta miangaza, lakini wenye wasomi hao wakawatupilia mbali wasomi walo mbali na wasomi haya, wakaja kutukua faida kwao. Kitahama kansomi faradhi kantukua kafa, ikawa wamefaidika wa mbali, hujuta walio karibu. Na majuto siku zote huja baada ya tendo. Ushafanya jambo ukajuta, Ni wangapi wanaojuta katika walimwengu? Ni wangapi wanaojuta katika walimwengu waloacha faida iliyoko machoni kwao? Wasomi hao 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 potelea mbali, wambali wakafahamu kwamba kuwa hawa wasomi, wakaja wakastafidi. Wasomi Mungu atawahitari kila mtu kwa muda wao, na kwa mujibu wa neno la Mtume, Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kama mfano wa kuvua nguo, mtu kuivua nguo, lakini Mwenyezi Mungu huiondosha elimu kwa kuwaondosha wanavyuoni mpaka kutakapokuwa hakuna msomi hata mmoja. Wale wasokuwa wasomi huwatukua majahili wakawafanya ndio wasomi, wakawauliza na wao wakajibu, wakapotea, wakapoteza watu. Yaqulu Allahu ta'ala liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhilluna bighairi ilm ala saa ma yazirun, watabeba dhambi zao na dhambi ya wale waliowapoteza, na nyinyi hamtokosa dhambi kwa sababu ya kuacha wasomi kuwafuata, mkaenda mkawafuata wajinga wasiokuwa na usomi. Ni neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa mujibu wa makala haya, dimbwi la maji hili liliwapa shufaa wa mbali, wakapata hasara wa karibu, kwa sababu wa karibu hakumthamini, wa mbali akathamini. Na kuna msemi wa Kiarabu mmoja asema, ni kweli, rubba ba'idin anfa'u min qarib, huenda ule wa mbali akawa na manufaa zaidi kuliko hata wa karibu. Nasalullah salam. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi awwali kitab al-Fara'id, katika sahihi yake, Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu asemaje? Ta'allamu qabla dhannina, someni qabla dhannina, kabla hawa adhannina waliotajwa. Man humu dhannun? Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari asema, yamaanisha ta'allamu qabla dhannin, yani ta'allamu min alladhina yatakallamuna bidhann. Ta'allamu qabla dhannin, adh-dhannin alladhina yatakallamuna bidhanni, wale watu ambao wanazungumza tu kwa dhana bila ya uhakika. Na siku zote mzungumzi azungumze kwa uhakika, na siku zote ukipata jambo lihukumu kwa uhakika. Usipohukumu kwa uhakika, utatwanga talaka bibi zako wanne ama wawili, uwaache kwa mara moja, kwa sababu dhana iliyokosa uhakika. Waja kuambiwa bibi yako kadhaa kadhaa kadhaa, ukashika ya kuambiwa, usichukue uhakika kwa kipenzi chako ili utoe hukumu. Wallahi ndugu zangu katika imani, mambo ni mengi sana. La Mungu halianguki wala la mtume halianguki. Angalia, siku zote ukileta hukumu kwa dhana, huvi mwadilifu katika hukumu, utadhulumu. Ukileta hukumu kwa dhana, utaua bila hatia. Ukileta hukumu bila dhana, bila hakika, au ukileta hukumu kwa dhana, utaumiza bila hakika. Ukitoa uamuzi bila ya ushuhuda, bila ya uhakikisho, utadhulumu bure. Ndugu yangu katika imani, yaqulu Allahu ta'ala kwenye aya ya 6 Suratul Hujurat, kwenye nidau rahmani li ahli al-iman, pana nidaatu rahmani li ahli al-iman. Katika Qur'ani pana miito ya Mungu kwa wenye imani. Ukisikia miito ya Mungu kwa wenye imani, ni aya zilizokuja kwa mfumo wa ya ayyuhalladhina amanu, mbele akaleta hukumu kutakiwa kufanya ama akakataza jambo kutakiwa mtu aliepuke. 6 Suratul Hujurat, yaqulu Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, Anapoajilia nyinyi mtu fasik na habari yoyote, hakikisheni fatabayanu fatahaqqaqu fataakadu fatathabatu an tusibu qauman bijahala, msije mkawatesa watu kwa ujinga, mkaua mkafanya ya kufanya, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa ni wenye kujuta baada ya kuthubutu hakika. Mara umemuua bibi yako kwa tuhuma, ikishtuka wapiga kondo la kifua, maskini mrembo wangu hana hatia, nimemuua. Kwa nini umemuua? Wepesi wa kushika habari bila ya umakinifu wa uthibitisho. Kwa hivyo lazima watu wawe makini. Twaweza kuziharibu ndoa zetu kwa sababu ya haraka ya kuhukumu. Twaweza kuwapiga vita wenzetu kwa haraka ya kuhukumu. Siku zote mwenye kudai huleta ushuhuda na akaapishwa mwenye kukataa. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Sasa na kwenye kusoma waambiwa taallamu, someni kabla dhanin, adhanin alladhina yatakallamuna bidhann wa maanahu, na maana ibara hii taallamu alilma min ahlihi, someni elimu kwa watu wake, someni elimu kwa wenye elimu. Almuhaqiqina alwari'ina, wenye uhakikisho wa Mungu. Usomi ni amana na mwanachuoni amebeba amana, lazima uwe mwaminifu kwa amana uliopewa. Tayib, kabla dhahabihim, kabla ya kwenda kwao, kuondoka kwao, kwa maana kufa kwao, wa majii qaumi, kisha waje kaumu, waje watu, yatakallamuna fil ilmi bimithli nufusihim, wazungumza kuhusu elimu mfano wa nafsi zao, huzungumza vile watakavyo, wadhununihim, na dhana zao zisizokuwa na uhakika, allati laysa laha mustanadun shar'i, dhana ambazo hazina mategemeo ya kisheria. Tayeb. Al-Imamu Ahmad Ibn Ghazal rahimahullah anshada, kaimba kwa kusema haya, kwa maana katunga mashairi kwa kusema haya: al-ardu tahya idha ma asha alimuha, hii ardhi huhuika kwa kipindi cha kuishi msomi wake. Namna wasomi watakaokuwa hai wanaishi ndivyo jinsi ardhi itakavyohuika. Sikia maneno ya hikma, mata yamut alimun minha yamut tarafu, popote akifa mwanachuoni katika ardhi, basi huwa sehemu ya ardhi imeanza kufa. Kal ardhi tahya, ni kana mfano wa ardhi huhuika. Idha malghaithu halla biha, iwapo mvua itanyesha. Mvua ikinyesha ardhi inahuika. Wa in aba, ikizuilika, ikikataa mvua kunyesha, ghatha fi aknafiha talafu, basi huja kukaharibika, huja uharibifu katika kila kipembe cha ardhi. Mvua ikinyesha huanza kunawiri kabisa ardhi. Na mwanachuoni namna atakavyokuwa huko katika maisha ndivyo namna ardhi inavyohuika. Mwanachuoni mmoja tu akifa, huwa sehemu ya ardhi imekufa. Wanavyuoni wangapi hivi sasa tegemewa tumewazika? Twafikiria hilo sisi au twafikiria ni hasara? Ni maulama wale wako katika makaburi, ni sehemu za ardhi zimepata upungufu kwa kupungua hawa mafahali. Abu Bakr al-Ajiri rahimahullahu ta'ala asema, al-ulamau fi kulli halin lahum fadlun adhim, maulama kwa hali yoyote wana fadhila kubwa hii sana. Nimeihusisha mno kwa nia na kwa kumuomba Mungu aniwezeshe nifikishe imada pala pale nitakapokoma, nikijua ya kwamba ni mitihani tulionao kupitia kwa wanavyuoni. Kwa hivyo elewa mafahali hawa. Abu Bakr al-Ajiri asema al-ulamau fi kulli halin lahum fadlun adhim, Maulama kwa hali yoyote wana fadhila kubwa sana. Sikiliza maneno. Fi khurujihim li talabil ilm, kutoka kwao kutafuta elimu, lahum fihi fadlun, wana wao kwenye kutoka huko fadhila moja. Wa fi mujalasatihim lahum fihi fadlun, kwenye kukaa na wanavyoni. Wewe ukienda ukakaa na wanavyoni, ambapo hivi sasa watu hukimbia wanavyoni, waambiwa kuwakurubia wanavyoni, kukaa na wao wana fadhila kubwa sana. Wa fi mudhakarati ba'dihim bi ba'dhin, na katika kutwalii tu baadhi yao kwa baadhi. Hivi wanafunzi wetu tu wakishika vitabu wanatwalii, lahum fihi fadl, wanavyoni kwa hilo wana fadhila. Wa fi man taallamu minhu alilma, na kwa wale ambao wamesoma kupitia kwa wasomi elimu, kana wanafunzi wetu hao ambao wengine tunawaona hapa mashallah, walopita kwetu pia Mwenyezi Mungu awajazi kheri na walitumikie gurudumu letu hili mashallah. Basi kwa wanavyoni pia ni fadhila, wale walosoma kwao wanavyoni wana fadhila, kwa sababu kila wakiendelea na wao kusomesha huku na walosomesha huwa hawakosi chochote. Tayib, lahum fihi fadl. Wa fi man allamuhu alilma, na kwa yule ambao wao wamesomesha elimu, lahum fihi fadl, wanavyoni katika hilo wana fadhila. Laqad jamaa Allahu lilulamai alkhaira, hakika Mwenyezi Mungu amewakusanyia wanavyoni kheri, min jihatin kathiratin, kwa pande nyingi sana. Nafa'na Allahu wa iyyahum bililmi. Abu Bakr al-Ajiri mwisho akahitimisha maneno yake kwa jua, Mwenyezi Mungu atunufaishe sisi na wao kwa elimu. Hatuna cha kuwalipa mashehe zetu, la kuwalipa ni kutenda walichotufundisha na kuwaombea Mungu. Sikujihisi kwamba kwa sasa wewe ndio msomi kumshinda yeye, ikawa mwalimu wako na shehe wako si lolote si chochote. Haya Abu Bakr al-Ajiri kayasema katika Akhlaqul Ulama, ni kitabu huko tabia ya wasomi, safa 41. Hebu tusikilize kwa kumnukuu Al-Fudhail ibn Iyad rahimahullah asema nini kuhusu mafahali wazama na ngome za mujtamaa. Asema hivi: alimun amilun mutaallimun. Alimun msomi, amilun mtendaji. Sawa, msomi afaa kutenda anachokisema kulingamana na usomi. Ule mfano niliopiga ni kwa kuwa hata kama hatendi alichokinena alichokisoma, ni mimi sikose faida kwa faida alionao angawa atakapokuwa, kwa sababu tusimwache, lazima tumweke katika msimamo wa sawa, lakini kumweka katika msimamo wa sawa kwa nidhamu maridadi. Wewe kumrekebisha mamako ni kama kumrekebisha binti katika klasi, jimeni, yaani vile utakiwa kumrekebisha mamako kwenye kosa, hivi ni sawa na kumrekebisha binti yako unayesomesha katika klasi? Tofauti au vipi? Lazima adabu iwe hali ya juu kwa kosa la mamako analolifanya, lakini mamako na lile kosa lazima umrekebishe asa mamako, na yote tumefafanuliwa na dini yetu. Alimun amilun mutaallimun, msomi mtendaji alosoma. Yud'a kathiran fi malakuti samawati, huombewa sana katika viumbe wa juu. Viumbe wa juu min almalaika huwa wakiwaombea sana. Haya katika Sunan Tirmidhi hadithi namba 2685. Iko katika Tadhkiratu Sami' wal Mutakallim ya Ibn Jamaa safha 70. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah anasema, arfa'u nnasi manzilatan inda Allah, mwenye daraja ya juu sana, si daraja ya juu tu, mwenye daraja ya juu sana mbele ya Mwenyezi Mungu, man kana baina Allahi wa baina ibadihi, ni yule aliyekuwa baina ya Mungu na baina ya waja wake, mkati kwa kutokuwa kwa Mungu kuwapa waja wake. Wa humur rusulu wal ulama, na ni mitume na maulama, kwa sababu al ulama Wanavyuoni wa usulul fiqh wanaoita muballighu hukmillah, wenye kufikisha hukumu ya Mungu ni ulama. Tayib, haya yako katika Miftahu Dari Saada, wasomi wanakijua hicho kitabu. Ni kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, volume ya kwanza, safa 128. Sahlu Ibn Abdillah at-Tustari rahimahullahu ta'ala, sikiliza anavyosema kuhusu mafahali wanavyoni na ngome za mujtama. Asemaje? Man arada an-nadhara ila majalisi al-anbiya'i, yoyote mwenye kutaka kutazama makao ya manabii, vikao vya manabii, yoyote atakayekutazama vikao vya manabii, falyanzur ila majalisi ulama, natazame vikao vya maulama. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema muallikan ala kalami Sahal, akitia taaliki maneno ya Sahl at-Tustari, asema hadha, hili, lianna al-ulamaa khulafa'u rusuli fi umamihim, kwa sababu ulama ndiyo makhalifa wa mitume katika umma wao, wawarithuhum fi ilmihim, ni warithi wao katika ilmu zao. Famajalisuhum majalisu khilafati nubuwa, vikao vyao ni vikao vya ukhalifa wa unabii. Maneno makali ameyasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, volume ya kwanza safha 391 katika kitabu Miftahu Dari Saada. Tayib, Abdullah ibn al-Imam Ahmad rahimahullah asema, sikia maneno, qultu li abi, nilisema kumwambia babangu, intabi, qultu li abi, nilisema kumwambia babangu, ayu rajulin Shafi'i, ni mtu gani huyu Shafi'i? Huyu Shafi'i ni mtu gani? Mtu amuuliza babake. Fa inni sami'tuka tukthiru min ad-du'a lahu, na kusikia sana ukithirisha kumwombea. Sikia maneno jamani, na kithirisha wewe ukithirisha sana kumwombea Shafi'i. Sasa zote kusikia umwombea Shafi'i, huyu wa Shafi'i ni mtu gani? Qala, sikiza baba jibu, funzo kwangu na funzo kwako mwana wa leo. Asemaje? Kana kashamsi lidunia, na muombea Mungu saa zote Imamu Shafi kwa sababu alikuwa kama jua duniani. Wakal afiyati fil badani, ni kana afia kwenye mwili. Fahal lihadhaini min khalaf, kwenye mambo mawili hayo yana badali, au minhuma min iwad, au kupitia kwa mambo hayo yana badali. Ilikuwa jua katika dunia na ni afia kwenye mwili, ndipo kawa namuombea kwa sababu nimepata mengi kwake. Ndivyo atakiwavyokuwa mwanafunzi kwa mwalimu wake. Haifai mtu kukosa fadhila za shehe aliyosomesha kisha kwake ikawa si lolote si chochote. Haya yako katika volume ya kwanza safa 45 kitabu Sairi Alami Nubala ya Imam Dhahabi. Twendeni tukamalizie malizie. Ma'mun ibn Mahran rahimahullah yaqul al-ulamau hum dhallati fi kulli baladin. Maana hii ni kana kitu kilichopotea ukawa kitafuta. Sasa ukasema wanavyoni kwangu nkana walionipotea katika kila mji, kwa maana na watafuta. Wa hum bughyati, ndilo takwa langu, ndiyo ninayoyataka. Idha lam ajiduhu, sipowapata, kila kosa huwatafuta. Wa wajadtu salaha qalbi, nikapata kujengea kwa moyo wangu. Fi mujalasati ulama, iko kwenye kukaa na ulama mafahali. Wa yaqulu rahimahullah, asema tena Mungu amrehemu, inna mathala alalimi, hakika mfano wa msomi, fil baladi, katika mji, kamathali ainin adbatin fil baladi, kama chemchem tamu katika mji, ni mpasuko wa pahala watoka maji tamu, watu wakawa wanufaika nao. Waqad qila, na hakika kumesemwa, mathalul ulamai mithlul mai, mfano wa wanavyoni kama mfano wa maji. Haithuma saqatu nafa, popote yanaposhuka yale maji hunufaisha. Ya salam.
Qala al-Imamu Sakhawi rahimahullah, asema Imamu Sakhawi Mungu arhamu, innama nnasu bishuyukhihim, si jambo lingine, watu kwa mashehe wao. Na pengine waweza kuwa na swala, ikiwa shekhe ni hivi, ikiwa shekhe ni hivi, mapema alfajiri nakwambia, ikiwa ni hivyo unaumuona, fanya itakiwavyo kumleta. Nishakujibu, usiniulize. Innama nnasu bishuyukhihim, watu kwa mashehe wao. Fa idha dhahaba shuyukhu, mashekhe wakishaenda, maamani laishi, sasa maisha tena pamoja na nani? Tutaishi na nani tena? Na tataka uongozi kupitia kwa viongozi. Yako kwenye Fathul Mughith volume ya 2 safa 320. Qala Abul Aswad, Abul Aswad asema, hamna sherehe, asema laysa shay'un a'azza min al-ilmi, hakuna kitu chenye nguvu chenye izi kushinda elimu. Kwa nini? Falmuluku hukamun ala nnas, wafalume huhukumu watu, marais huhukumu watu, walulamau hukamun ala almuluk, na wasomi ni mahakimu wa watawala. Watawala viongozi, mahakimu wao watakiwa wao wanazuoni, wao wawe huwaongoza wao na wao wawe huwaongoza watu. Walulamau na ulama ni katika ulil amri iliyotajwa katika Qur'ani kwenye riwaya moja kati ya riwaya mbili ya al-Imamu Ahmad rahimahullah, aliposema Mwenyezi Mungu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Moja katika riwaya ya Imamu Ahmad, ulil amri minkum ni al-ulama. Waqad qala al-awwalun, wa kwanza wamesema, tukiwa mwisho mwisho insha Allah, laula al-ulama lakana an-nasu kalbahai, kama si wasomi watu wangekuwa kama wanyama. Leo wasomi tunao na hali ni hii tunayoiona, kama hakuna msomi aina yote. Wa hakadha yakfi fi bayani khatari hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, yatosha hili katika kubainisha hatari ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivi, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yunzi'u al-ilma, haivui elimu, haichukui elimu, baada an a'takumuhu, baada ya kuwapa nyinyi elimu, intizaan, kuvua kama jinsi mtu anavyovua kanzu ama nguo, walakin, lakini yantazi'uhu minhum, huichukua elimu kutoka kwa wasomi, ma qabdil ulamai, kwa kuwakabidhi wanavyoni, kwa kuwaua, kwa kuwaondosha, kuikabidhi elimu yao. Fayabqa nnasu juhalu, wakati huo watu watabaki wakiwa majahili, kwa kuwa hakuna wasomi, watabaki wajinga. Yustaftun, watakiwa fatwa. Mtu akiwa na tatizo kwenda kwa mtu ambaye si msomi. Fayaftun, wakaleta fatwa biraihim, kwa fikra zao. Fayadhillun, wakapotea. Wayudhillun, na wakapoteza. Imamu Bukhari kaipokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn al-Mubarak naye asema, man istakhaffa bil ulamai, yoyote mwenye kudharau wasomi, na mtu atajaza mwenyewe andharau msomi ama handharau msomi. Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak asema, man istakhaffa bil ulamai, yoyote mwenye kudharau wasomi, dhahabat akhiratuhu, akhira yake shaida. Wa man istakhaffa bil umarai, na mwenye kudharau dharau viongozi, dhahabat dunia, dunia yake imeenda. Wa man istakhaffa bil ikhwani, na mwenye kudharau ndugu ndugu, dhahabat muruatuhu, murua wake umeenda. Shati tuwe makini sana. Msomi mpe daraja yake hata katika kumrekebisha. Kiongozi mpe daraja yake hata katika kumrekebisha, my friend. Kurekebishwa kwa kiongozi si kwa kumrekebisha kwa mtu tu ovyo ovyo. Na yote ni ramani tumepewa na dini yetu, kwa sababu dini yetu imetufundisha popote utakapoenda ramani yako ni Uislamu. Lau utaenda pahala hakuna Muislamu hata mmoja, ni wewe peke yako, dini imekufundisha utaishi vipi ukiwa peke yako na watu kama hao. Hata kama uko pahala wanyama watu, wanadamu, ni wewe peke yako, Umefundishwa utaenda vipi mnyama asidhurike na wewe, na wewe usidhurike na mnyama. Ndiyo dini hii, kubalika. Tayib, Abu Turab An-Nakhshabi rahimahullah asema, nikumalizia insha Allah, idha alifa alqalbu al-i'rad anillahi, moyo ukizoea kupuuza ya Mungu, ikawa mtu ana desturi ya kupuuzapuuza mambo ya Mungu, sahibahul waqi'atu fi awliyaillah, huyu huambatana na kukejeli na kudharau na kutukana vipenzi vya Mungu. Sikia maneno makali. Imam Abu Bakar rahimahullah anayasema, fama dhannukum, intabi, vipi dhana zenu, bitwariqin, kwa barabara, fihi afatun kathira, ambao barabara hiyo ina maafa mengi sana, wayahtaju nasu ila sulukihi, na watu wakawa wanahitajia kuifuata hiyo barabara. Barabara ina maafa mengi na watu wahitajia kuifuata. Tena kuifuata wakati gani? Sikia maneno, fi lailati dhalma, katika usiku wa giza sana, na barabara yenyewe ina maafa kweli kweli, na watu wataka kuifuata hiyo barabara na ina giza sana. Sikiliza mafahali wanapotuambia, faqayyadha Allahu lahum fihi masabihan tudhi'u lahum, Mwenyezi Mungu akapapelekea taa za kuwapa miangaza wao. Simuelewa hiyo barabara ya giza, watu wataka kuifuata, lakini ina maafa mengi, pengine majambazi wengi, maafa kila aina, na kisha ni giza. Na siku zote wenye kutaka kuharamia huotea gizani. Sasa ndiyo hiyo barabara iliyotajwa katika makala ya mwanachuoni. Haya, fasalakuhu ala salamati wal afia, wakaifuata kwa salama na afya, kwa sababu washapata miangaza ya kuongoza hiyo barabara. Thumma jaat fi'amun minan nas, kisha kikaja kikundi cha watu, la budda lahum minasuluki fihi, hawana budi pia waifuate hiyo barabara. Fasalaku, pia na wao wakaifuata hiyo barabara. Fabainama hum kadhalika, kati yalipokuwa hivyo, wale wa kwanza wameifuata na kikundi kingine wakaja wakifuata barabara yenye sifa hiyo. Idh utfiyatil masabih, mara zile taa zote zikazima. Fabaqau fi dhalma, wote wakabaki kwenye giza, na barabara ni barabara ya maafa. Fama dhannukum bihi, munadhana gani nyinyi kwa hawa watu? Sikiza maneno mazito ya ulama. Fahakadha alulama fi nas, ndivyo jinsi wanavyoni kwa watu. Mwanachuoni kwa watu ni miangaza kuwapa watu. Ukikataa hiyo miangaza, hatari yake ni hiyo, ukishtuka utawekwa gizani, na giza ni kwenye barabara yenye maafa. Qila li Sa'id ibn Jubair rahimahullah, ulisemwa kuambiwa Sa'id ibn Jubair, Mungu amrehemu, ma alamatu saa, alama ya saa ya kiyama nini? Tutapata alama gani tuseme hii ni alama ya kiyama? Wa halaku nasi, na kuangamia kwa watu, alama yake ni nini? Qala, akasema idha dhahaba ulamauhum, wanavyoni wao wakienda, wakishakufa wanavyoni, hiyo ni alama ya kiyama na ndio kuangamia kwa watu. Walamma mata Zaid ibn Thabit, alipokufa Zaid ibn Thabit, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas alisema man sarrahu an yanzura kaifa dhahabu alilmi fahakadha dhahabu. Subhanallah, asema alipokufa Zaid ibn Thabit, Ibn Abbas asema yoyote mwenye kutaka kufurahishwa na kutazama jinsi ya elimu inavyoondoka, hivi ndivyo namna elimu inavyoondoka. Elimu huondoka kwa kufa wenye elimu. Waqala, kisha akasema alimun yamutu, msomi alokufa, wa atharu lhaqi yudrasu, athari ya haki huwa ikisoma au kusomeshwa, hatta yakthura ahlul jahli, mpaka wazidi wajinga.
Msomi akifa, alichokisomesha huwa ni athari kwa watu kikisomeshwa, mpaka waje wajinga. Wajinga wakija wataleta tahfash na vurundu na balaa, athari njema zikosekane. Wayadhhabu ahlul ilmi, na kwenda wale wenye elimu. Fayamalu nnasu biljahl, watu wafanye mambo kwa ujinga. Wayadinuna bighairi lhaq, wafuate ya dini bila ya usawa. Wayadhilluna an sawai sabili, wapotee na barabara ya sawa. Kifungu cha mwisho ndugu yangu katika imani, yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, nairudia tena kwa kuifunga baada ya kuianzia, hakika Allah la yaqbidu alilma, haikabidhi elimu, intizaan yantazi'uhu min alibad, kwa kuivua kwa waja. Ni mfano kama mtu jinsi anavyovua nguo yake, si hivyo. Walakin yakbidhu alilma, lakini huikabidhi elimu biqabdhi alulamai, kwa kuwakabidhi wasomi. Hatta idha lam yubqi alima, mpaka iwapo hatambakisha mwanachuoni yoyote, hawako wote. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu watawafanya viongozi ni majahili. Fasuilu, waulizwe, faaftau, na wao watoe fatwa, bighairi ilmin, bila elimu, fadhallu, wapotee, wa adallu, na wapoteze watu. Hadithun ittafaqa alayhi al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Mada yetu kwenye kikao chetu chema hiki ilikuwa ni fuhulu zamani. Fuhulu zamani ni mafahali wa zama, madume wa zama hizi, wa husunul mujtamai, na ngome za mujtamaa. Nimefikia hapo kwenye mengi na niliyoyaacha ni mengi kuliko niliyoeleza. Tuwe ni makini sana kwa adab na heshima ya kuheshimu wasomi wetu, tuandame panapostahiki kuandamwa, tuwarekebishe panapostahiki kurekebishwa, si kwa hautu. Mrekebishe mwenzako apasapo kurekebishwa, mwenzako akurekebishe ukistahiki kurekebishwa. Hakuna maisha yetu ya dunia hii ya mtu mwenye kibali cha usafi kuwa hana makosa. Asokuwa na hili kuna hili, wewe unakosa hili na mwenzako unakosa lile. Dini ya penya wapi hapo? Dini yaingia kati ya wapi hapo? Dini yaingia kati. Lako ulilonalo nililoliona ni ufanye utaratibu wa kukupa nusra kukuokoa. Langu nililonalo uliloliona mimi sikuliona, fanya utaratibu wa kuniokoa. Tukishitukiana sote tuko sawa. Huna nililokuona nalo, sina uliloniona nalo. Tutakuwa tumeitobiki hadithi ya Mtume kama mbana dini kweli. Mtume aliposema mu'min ni kioo cha mu'min. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, na Mungu awajaze kheri kwa umakinifu. Nimeona umakinifu wa kusikia mada hii nikiwa na uhakika kuwa imefika, na Mwenyezi Mungu aifikishe salama salimini. Mwenyezi Mungu atujalie tuonane tena kabla ya kuachana mikono insha Allah taala.